Naweza kusema kwa unyenyekevu mkubwa kwamba nadhani Kakobe amekengeuka. Binafsi namheshimu sana yule mzee. Ninajua ana mchango mkubwa sana katika Upentekosti katika taifa la Tanzania. Lakini ninaamini mtu yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo anasimama kwenye kweli na haki. Ninaamini mtu anayemwamini Yesu Kristo, tena kiongozi wa dini, hatataka watu waonewe, atataka haki katika jamii, atataka utu, atataka ubinadamu. Haya ni mambo ya msingi kabisa mtu wa Mungu atayataka. Kwa hiyo siamini kabisa kwamba yeye amekengeuka kufikia hatua hiyo. Chadema tunachokitaka kama chama cha siasa, tunataka utu, tunataka ubinadamu, tunataka demokrasia, tunataka haki za binadamu, tunataka utawala bora, tunataka tume ya uchaguzi iliyo huru, tunataka katiba mpya. Na hatuhitaji upendeleo wa kiongozi wa dini yoyote. Haya tunayoyataka ni masuala ya msingi ambayo jamii nzima ya Watanzania inayataka bila kujali dini zetu, rangi zetu, itikadi za vyama vyetu. Ni mambo ya msingi tunayoyataka. Sasa kama unapokuwa na kiongozi wa dini ambaye anaweza akashangilia kuwepo kwa ndege, ujenzi wa barabara, reli, vitu ambavyo ni vizuri, lakini anapopigwa risasi mbunge, huyu kiongozi wa dini anakaa kimya, hasemi chochote. Watu wanapopotea wanaonekana kwenye viroba, huyu kiongozi wa dini hasemi chochote. Katiba ya nchi inapokanyagwa na watawala, kiongozi huyu wa dini hasemi chochote. Ndio maana nafika mahali kwamba unafika mahali unaanza kusema huyu amekengeuka, kwa sababu hayo ni mambo ya msingi. Tunapozungumzia haki za binadamu, si kwa faida ya watu wa Chadema, ni kwa faida ya Watanzania wote. Tunapozungumzia utawala bora, si kwa sababu ya Chadema. Leo mzee wangu anasema atatukomoa, yeye anakula bata Ikulu. Inaonekana yeye alikuwa anataka kula bata Ikulu, na mimi kama kijana wake, kama mdogo wake, nimtakee mema kwamba aendelee kula bata Ikulu, lakini mabadiliko nchi hii yatafanyika, awepo au asiwepo, yatafanyika na mabadiliko yatatokea. Kwa hiyo mabadiliko tunayoyapigania katika nchi hii hatuyafanyi mabadiliko kwa hisani ya mtu awaye yoyote au kiongozi wa dini awaye yoyote. Tunatetea mabadiliko haya kwa sababu yanawahusu Watanzania na yana manufaa makubwa kwa Watanzania. Lakini amesema yeye kwamba sio mwanachama wa chama cha Chadema. It's fine. Lakini mimi naamini kama yeye sio mwanachama wa chama cha Chadema, maadamu ni mtu wa Mungu, ni lazima ni mwanachama wa ukweli, ni mwanachama wa haki, ni mwanachama wa truth, ni mwanachama wa unyenyekevu, ni mwanachama wa kutokuwa na kiburi, ni mwanachama ambaye anasikiliza wenzake, hataki ya kwake peke yake. Ni huyu huyu ambaye aliwaambia Watanzania kwamba Mrema atakuwa rais, lakini hajawahi kutuambia kwamba Mungu alimkatalia tena kwamba Mrema atakuwa rais. Ni huyu huyu aliyesema zile nguzo wakati wanapambana na Kikwete, umeme pale hautawaka kwa sababu wataomba Mungu akawaaminisha waumini wake waanze kuomba pale, lakini umeme uliwaka. Hajatuambia lini Mungu alimwambia tena umeme utawaka. Ni huyu huyu anasema hajawahi kukutana na Lowassa, hajawahi kukutana na Chadema, lakini Mlimani City mimi nilikuwepo kama mjumbe wa kamati kuu ya chama, nilimuona na alikaa na picha zimeonekana. Kwa hiyo nimuombe, yeye amesema ni baba. Baba huwa wakomoi. Baba huwa wanaonya sirini, wana shauri. Baba hawakemei. Na ni waombe wa Tanzania, msizani inapokosekana demokrasia, zinapokiukwa haki za binadamu, utawala bora unapokuwa haupo, msizani mnatukomoa Chadema, mnalikomoa taifa. Wahubiri wanapaswa wazungumze mambo ya kweli, mambo ya haki, sio ya kupendelea pendelea. Na hii inaonyesha kwamba alikuwa desperate kuwa recognized na Ikulu, kwa sababu wakati wa Kikwete aligombana sana na serikali kwa sababu inaonekana haikumrecognize, hakuwahi kuitwa Ikulu. Sasa anatamani sana kwa sababu ameitwa Ikulu, anaona that is the highest achievement. Kwa hiyo mimi nimuombe, Amrudie muumba wake, atafakari kwa upya maneno aliyoongea yale sio maneno ya mtu kama yeye. Na nina wasiwasi mimi binafsi kama mchungaji na niliyekwenda kujifunza masuala ya neno la Mungu, sio kwamba theolojia yake mimi naikubali sana. Kuna maeneo mengi theolojia yake sikubali, lakini kwa sababu kila mtu amepewa mlaba wake, nimekuwa nikiheshimu na sisi baadhi yetu tumekuwa tukimheshimu. Lakini Bishop Kakobe, don't take us for granted. Yaani asituchukulie poa tu kwamba anaweza kawa anatugeuza geuza kama chapati, anaamua anavyosema leo anaweza akasema hivi tumfuate, kesho akisema hivi tumfuate. No, no, no. Tunaweza tukaargue, lakini singependa sana tuzungumze maneno. Akitaka tupate platform ya maneno ya Mungu, I'm ready. Kwa sababu utumishi wa Mungu haupimwi kwa idadi ya watu ulionao. Kwa sababu kama ni idadi ya watu, Yesu alikuwa na kanisa dogo sana, alikuwa na kanisa la watu 12. Kwa hiyo kiburi cha kwamba na followers wengi kisimfanye sasa asiwe anaweza kaongea anavyotaka, na ajue kwamba anapoongea kwenye public, yeye kama mtumishi wa Bwana, maneno yake yana consequences. Kuna positive na negative. Hapaswi kumislead watu wa Mungu kwa maneno anayoyaongea. Ningemshauri atumie vizuri platform yake, na kualikwa kwenda Ikulu kula hizo bata kusifanye akasahau hata wito wake ambao aliitiwa wa kusema kweli na kusimamia yaliyo ya